Msalaba ni upi? Wakristo waache unafiki.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Natumai kwa neema za Mwenyezi Mungu na utukufu wake sote tunaendelea wazima, hatuna budi ya kusema alhamdulillah rabbil alamin. Sasa ndugu zangu, nina jambo jingine ambalo nadhani kwa mtu ambaye ni Muislamu pengine huwa analiona na aelewi ni kwa sababu gani linakuwa hivyo, na wao wenyewe wahusika huwa wanalifanya jambo ambalo wao wenyewe hawalijui ni kwa sababu gani lipo hivyo. Anataka kusema kwamba walikuja na kitu kinaitwa jeneza pamoja na msalaba, wakiamini kwamba msalaba wanavyoamini wao ni alama ya ushindi, lakini sio kweli, ni uongo. Yaani tena na waache unafiki kabisa. Msalaba sio alama ya ushindi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa kuwa kwamba nina ushahidi na vitu ambavyo navisema. Umefahamu? Na ushahidi na vitu ambavyo navisema. Mmoja wapo kwamba utamsikia huyo mchungaji wao mzee wa upako anachokizungumza, msalaba ni wa nini, na msalaba ambao Yesu, ambao wanavyoamini kwamba kipindi Yesu anasulubiwa msalaba ambao aliwekwa sio msalaba wa alama nne. Msalaba ule wa alama nne sio msalaba ambao hata wanavyoamini wao kwamba Yesu alisulubishwa, hakuwa na msalaba kama huo. Hebu msikilize mzee wa upako anachokisema.
Baba.
Alibeba na msalaba pale.
Sasa msalaba sio alama ya Ukristo. Msalaba sio Ukristo. Na ule makaburini wanawekewa na walevi misalaba, na makahaba wanawekewa misalaba, na vibaka wanawekewa misalaba. Iko hivyo vya maiti. Misalaba wanavaa walevi, makahaba wanavaa misalaba. Mtu anakuwa kule kutulinga, unapiga common msalaba dubu, unafuta ile common na msalaba. Ule msalaba ni upi? Wakristo waache unafiki. Wakristo waache unafiki. Kasi upi? Tunaona sisi watu wana act bongo movie, wanaingia na majeneza kanisani, na maiti na kuwemo, na misalaba na kuwemo. Wale wanaitwa Jehovah Witness. Wenyewe wana msalaba huu. Wenyewe wana msalaba ule wanaamini msalaba ulikuwa ni mti au kwa ule alama nne. Yaani msalaba ulisulubiwa wetu au Yesu au kwa ule wa alama nne.
Nadhani ndugu zangu, mtu yote unayenifuatilia kwenye Dar Digital TV, nadhani umeshaelewa kwamba hata wachungaji wao kama wao wanaelewa kwamba msalaba sio alama ya ushindi. Sasa unakuta watu wengine wamevaa misalaba kama wanavyosema wao ni alama ya ushindi. Watu wengine wamevaa misalaba wanaenda nayo baa. Wafahamu? Mtu anakunywa pombe, msalaba, yani rozari linadumbukia kwenye pombe na bado anakunywa, afu anasema ni alama ya ushindi. Hizo misalaba wanavaa watu mbalimbali, wanavaa walevi, wanavaa wanawake wanaojiuza, yani wanavaa kila aina ya mtu, afu niambie ni alama ya ushindi. Kwa hiyo huyu mchungaji ulitoka kumuona hapo, huyu ni mtu aliyesoma. Umefahamu? Na kwa mwanazuoni yoyote wa Biblia ambaye amesoma Biblia, wewe umesoma Makumira, wewe umesoma wapi, huwezi ukaja ukasema msalaba ni alama ya ushindi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo mengi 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 ninyi wa Kristo mnapaswa mjifunze. Yaani kuna mambo mengi sana hamuyajui, mnapaswa mjifunze mpate kuyafahamu. Usiishi tu ili mradi umeishi. Maana kuna watu wanaishi yani ili mradi kwamba siku imeisha, amefanyaje amefanyaje. No. Kila siku huwa nasema ndugu zangu, na nitabaki kuendelea kusema. Hivyo vitabu mmeletewa msome, naombeni mvisome. Mbona kila kitu kipo wazi? Leo hii mnakaa mnawaza kwamba au tumwekee msalaba wa milioni 1 au tumwekee nini? Vya nini? Huyo Yesu alivifanya wapi? Sehemu gani? Kwa sababu si Waislamu tunafuata matendo kwa hapo kwa duniani, tunafuata matendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunaongozwa na kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Ndio maisha yaliyopo mle. Umefahamu? Ndio maisha mle yalipo. Sasa yani nashangaa vitu vingi mnavifanya, vitu ambavyo katika kitabu chenu hakipo. Huyo mnayemuita kwamba wengine wanamuita ni Mungu, maana kuna watu wengine wanamuita kwamba Yesu ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu, whatever mnavyojua ninyi. Lakini sawa, huyo mtu ambaye mnasema nyinyi ndio mnamfuata, hivi tu mbona hakuwahi kuvifanya? Hamjiulizi hilo swali? Hivi hajawahi kuvifanya, mnakuja kuvifanya nyie.
Sasa mnavifanya nyewe kwa mantiki ipi au kwa matakwa yapi au kwa kutoa wapi? Naoneni sana huruma. Najua kupitia video hizi alhamdulillah kuna watu wananipigia simu. Ni Wakristo wananipigia simu kwamba bwana mdogo wangu unayoeleza ni mambo ya ukweli. Hebu naomba unifahamishe hili na hili na hili. Unamfahamisha. Wapo watu wengi ambao washachukua maamuzi ya kuslimu. Umefahamu? Sema tu huwa sisemi, lakini wapo watu wengi alhamdulillah wameslimu. Kwa hiyo kwa ule mtu ambaye atahitaji kujifunza, kutuliza akili na kunisikiliza ni kitu gani ambacho namwambia, wallahi wallahi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utajifunza mengi. Lakini ukiwa ni msikilizaji shabiki, hautaweza kuelewa ninachokizungumza ni kitu gani. Kwa hiyo ili unielewe, yapaswa tulize akili yako, unisikilize ninachokisema, na usikilize huyo mchungaji ninapotoka kusema alichokisema. Vitu vingi nimeshaviongea hapa. Yesu akusulubishwa nishalizungumza. Vitu vingi yani sitaki kuvirudia, ni vitu vingi nimeshavizungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni hata kwa ninyi Waislamu ambao mnaona video hizi, wafikishieni hao ndugu, maana unaweza ukawa ni Muislamu lakini una rafiki yako ambaye sio Muislamu. Wafikishieni huu ujumbe, wafikishieni hizi video, nao watapata kujifunza kwa uwezo wa Mungu. Hata kama hatajifunza papo mbele yako, lakini leitamkaa moyoni atataka kujifunza zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, unapopata fursa, unapopewa uhai na Mwenyezi Mungu, jaribu kuutumia ule uhai vizuri uliopewa na Mungu. Jaribu kuutumia muda ambao Mwenyezi Mungu amekujalia hapa duniani kuutumia vizuri. Tujitahidi sana Waislamu. Kila siku nasema kwamba matendo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakitosha kuwatoa watu katika dini ambazo walikuwepo na kuja katika dini ya haki ya Kiislamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi mitaani, tuwe na matendo yaliyokuwa ni mazuri, maana ndio Uislamu wenyewe unavyotufunza. Tuwe na matendo yaliyokuwa mazuri. Na jambo kubwa jingine, ndugu zangu Waislamu, tusisahau ibada. Ibada ni swala tano. Hizo ndio ibada ambazo Mwenyezi Mungu amezihalalisha kwamba na ni mujibu kwa sisi Waislamu. Yaani lengo kubwa la kuumbwa na Mwenyezi Mungu sisi hapa duniani ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la ibada, ndugu zangu, tusilisahau. Tujitahidi kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu na kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga mbalimbali, kwa sababu tumekuwa tukiona majanga mbalimbali ambayo yanatokea, kwa mfano nchi ya Morocco na nchi zingine. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika nchi yetu ya Tanzania haya mambo yasitokee, na tuiombee dunia kwa ujumla kwamba haya mambo ambayo yanatokea huko, basi Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na kwa nguvu zake basi awajalie utulivu. Ama kama kuna makosa ambayo waliyafanya wenzetu, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na utukufu wake, maana Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, basi awasamehe na waendelee kuishi kwa amani kama walivyokuwa awali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzidi kuombea dua watu ambao wamepata maafa mbalimbali ya kimbunga. Tumeona ya kimbunga kilichotokea, mafuriko mbalimbali yaliyotokea. Kwa hiyo tuwaombee dua ndugu zetu hao, Mwenyezi Mungu awasaidie na awajalie mwisho mwema inshallah. Awajalie mwisho mwema. Ndugu zangu, yapo maasi ambayo mengi kweli tunayafanya yanamchukiza sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa utukufu wake na kwa rehema zake ni mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu. Pindi unapomwomba msamaha kwa yakini na kukiri umekosea na kutokurudia tena, basi Mwenyezi Mungu anatusamehe. Mwenyezi Mungu sio kama mwanadamu ambaye utamwomba msamaha sasa hivi lakini bado anakuwa na kinyongo na wewe moyoni. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe dua au walikuwepo nje huko, Mwenyezi Mungu inshallah awajalie amani katika nchi yao na utulivu. Mwenyezi Mungu awasaidie hilo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.